Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mashirika ya haki za binadamu duniani yainyoshea kidole Tanzania kuhusu vitisho kwa waandishi wa habari na jumuiya za kiraia.
Matamshi ambayo yanatolewa na rais na wengine wanafanyia Tanzania kazi kama regional commanders. Pia wanatumia matamshi yao yanatumika pia kukandamiza haki za kujieleza.
Siku moja baada ya kutangazwa kufa kwa kiongozi wa IS, kuna taarifa za kuuawa kwa kiongozi mwingine wa juu wa kundi hilo. Dereva wa lori hapa Uingereza afikishwa mahakamani kujibu tuhuma za mauaji ya watu 39 waliokutwa wamekufa kwenye kontena.
Na katika michezo, bingwa wa gofu Tiger Woods arejea kwa kishindo kwa kufikia rekodi ya kushinda mara 82 katika michuano ya PGA baada ya kufanyiwa upasuaji wa goti.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Naam, kimya changu ndio usalama wangu, hicho ndo kichwa cha taarifa ya shirika la haki za binadamu la Human Rights Watch kuhusu vitisho kwa uhuru wa vyombo vya habari na mashirika ya kijamii nchini Tanzania. Taarifa hiyo ambayo imetoka sambamba na nyingine ya shirika la Amnesty International, zote zinasema sheria mpya zilizopitishwa na rais wa nchi hiyo John Magufuli tangu alipochukua urais mwaka 2015 zinakandamiza uhuru wa vyombo vya habari, mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na makundi ya upinzani. Tangu mwaka 2015 waandishi wa habari wamekamatwa na wengine kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Zaidi ya magazeti 10 na vituo vya redio vimetozwa faini kwa taarifa ambazo wamekuwa wakitoa. Wanasiasa zaidi ya 10 walikamatwa na wengine kubambikiwa kesi baada ya kumkosoa Rais Magufuli hadharani. Tangu mwaka 2016 Tanzania imeshuka nafasi ya 47 katika orodha ya uhuru wa kujieleza hadi nambari 118 kati ya nchi 180, ikiwa ni rekodi mbaya zaidi ya nchi yoyote duniani katika muda huo. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi.
Nitalinda uhuru wa wanahabari.
Ni Rais John Magufuli akiwa katika kampeni kabla ya kushinda uchaguzi wa mwaka 2015, akiwahakikishia waandishi wa habari uhuru wao.
Be careful and watch it.
Na hii ni mwaka wa 2017, miaka miwili tu baada ya kuchukua tamu za uongozi. Alitoa matamshi makali dhidi ya wamiliki wa vyombo vya habari. Tangu kuingia madarakani Novemba mwaka 2015, serikali ya Rais Magufuli imeshutumiwa vikali kwa kile makundi ya kutetea haki za kibinadamu yanasema ni kukandamizwa kwa uhuru wa habari na wanahabari. Kesi ya hivi punde ni ya Eric Kabendera, mwandishi habari aliyekamatwa mwezi Julai, kwanza kuhusu utata wa uraia wake, lakini sasa anakabiliwa na mashtaka makubwa zaidi ya kutakatisha fedha na kukwepa kulipa kodi. Wakosoaji wanasema huu ni mfano tu wa jinsi wanahabari wanavyoingia matatani nchini Tanzania. Baadhi ya waandishi nchini humo wameambia BBC kuwa wanahofia kuchapisha habari zozote tata, wakihofia kufuatiliwa na serikali.
Sheria ambazo zimepitishwa kuanzia mwaka 2015 sana sana, tumetaja sheria tano na pia sheria zingine ambazo zilikuwa zimepitishwa kitambo lakini hazikuwa zinatumika kwa sana, lakini sasa tunaona kwamba zinaendelea kutumika kwa wingi. Pia tunaona kwamba kuna matamshi ambayo yanatolewa na rais na wengine wanafanyia Tanzania kazi kama regional commanders. Pia wanatumia matamshi yao yanatumika pia kukandamiza haki za kujieleza.
Huyu ni Ann Pinoni, mke wa mwandishi wa habari wa hapa Azory Gwanda, ambaye inaaminika alikamatwa na maafisa wa usalama Novemba mwaka 2017. Hajaonekana tena mpaka leo. Kabla ya kutoweka kwake, alikuwa akifanya uchunguzi wa mauaji kadhaa katika jamii yake. Mwanzoni mwa mwaka huu, waziri wa mambo ya nje wa Tanzania aliambia BBC kwamba mwandishi wa habari huyo alikuwa miongoni mwa watu kadhaa ambao wamepotea na kufa.
Hata hivyo, alibadilisha taarifa zake haraka akisema hazikuchukuliwa katika muktadha sahihi. Pinoni hata hivyo anasema bado anasubiri kupata majibu kutoka kwa mamlaka.
Najua mume wangu ipo siku tu atarudi. Yaani bado sijakata tamaa ya kusubiri. Nitaendelea kusubiri na naendelea kumwomba Mungu.
Rais Magufuli aliingia madarakani Novemba mwaka 2015 akiahidi kukabiliana na rushwa na kuimarisha utoaji wa huduma ndani ya serikali. Lakini uongozi wake pia umeshuhudia vituo kadhaa vya redio na magazeti vikifungwa kwa tuhuma nyingi, ikiwemo kuchapisha habari bandia na pia kuchochea mapinduzi. Waandishi wa habari wengi pia wamekamatwa, kutishwa au kupigwa na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa usalama. Na mwaka jana Tanzania iliangukia kiwango kwenye World Press Freedom Index ambayo kwa sasa iko katika nambari ya 118 kati ya nchi 180. Ni kushuka mbaya zaidi kwa nchi yote kwenye faharisi. Serikali hata hivyo imekanusha tuhuma za kuwazuia wanahabari, ikisisitiza kwamba sheria mpya za vyombo vya habari zilizotungwa hivi karibuni zinalenga tu kushughulikia habari bandia.
Niwakumbushe pia kuna sheria sasa hivi Tanzania kwa wale wa mitandaoni, ukisambaza habari za uongo usije ukachukuliwa hatua ukalalamika ukasema serikali inaminya uhuru wa habari. Ukisoma kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mitandaoni kinasisitiza kwanza haki zenu, lakini pili usisambaze habari za uongo.
Ni matamshi makali kama haya kutoka kwa viongozi wa serikali ndiyo yanawapa wakosoaji wa serikali wasiwasi. Uchaguzi wa urais unatarajiwa kufanyika mwaka ujao licha ya upinzani dhaifu na vyombo vya habari vyenye hofu. Watu wengi wanahofia kwamba hatma ya Tanzania itakuwa mbaya zaidi. Emmanuel Igunza, BBC.
Naam, ripoti hizo mbili ambazo zimetolewa zimepelekwa katika serikali. Tumeomba kuzungumza na serikali na waziri wa Katiba na Sheria Balozi Augustine Mahiga ametujibu na nukuu majibu yake. Amesema tumepokea taarifa hiyo ambayo ni ndefu, kuna mambo ambayo tayari tumewahi kuyajibu. Balozi Mahiga anaendelea kusema tutaisoma, tunaichambua, tunataka tujibu kipengele kwa kipengele, tuweke majibu kwa ufasaha, na kwa kuwa tunaichukulia kwa uzito mkubwa na tunataka kutoa majibu ambayo ni sahihi. Mwisho wa kunukuu taarifa hiyo kutoka kwa Waziri wa Sheria na Katiba wa Tanzania kuhusiana na ripoti hizo mbili. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali ya Afrika Kusini imewataka watu kutumia maji kwa uangalifu kufuatia uhaba mkubwa wa maji. Mikoa mitatu kati ya mikoa 9 nchini humo ina upungufu mkubwa na mvua za msimu wa kuchipua zimechelewa. Baadhi ya makampuni ya maji katika maeneo fulani yametaka maji kutumiwa tu kwa kunywa, kuoga na kupikia. Katika eneo la Eastern Cape, mifugo imekufa, mazao kuharibika na mabwawa ya maji ni matupu. Alberto Fernandez, rais mteule wa siasa za mrengo wa kushoto nchini Argentina, ameahidi kuimarisha nchi yenye usawa zaidi kufuatia ushindi wake jana Jumapili katika uchaguzi. Amewaambia wanaomuunga mkono kwamba matokeo yanaonyesha serikali imerudishwa mikononi mwa raia. Alimshinda kiongozi wa mrengo wa kulia aliyekuwepo madarakani Mauricio Macri, huku nchi ikikabiliwa na matatizo ya kiuchumi. Kwa siku 12 waandamanaji wanaoipinga serikali nchini Lebanon wamekuwa wakiweka vizuizi barabarani. Magari, mahema na vizuizi vinginevyo vimetumiwa katika kuzuia usafiri katika barabara kubwa ikiwemo ile ya kaskazini kuelekea kusini. Katika siku ambayo barabara ilitazamiwa kuwa na shughuli nyingi, wanaharakati katikati ya Beirut wameezeka mazulia na viti na kucheza kandanda barabarani. Naam, wabunge hapa Uingereza wanajiandaa kwa mjadala mwingine kuhusiana na mapendekezo mapya yaliyowasilishwa na Waziri Mkuu Boris Johnson ambayo ni kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mapema kufanyika tarehe 12 mwezi Disemba mwaka huu ili kupata suluhu ya tatizo la Brexit. Hatua hiyo ni kufuatia wabunge kuizuia serikali kujitoa katika muungano wa Ulaya ifikapo mwisho wa mwezi huu wa Oktoba. Waziri Kamsini yuko nje ya bunge la Uingereza akifuatilia kwa karibu kabisa. Tumemwona Boris akizungumza. Kitu gani kinaendelea hapo, waziri?
Salim, kwanza hapa kibaridi kikali kweli kweli, lakini cha msingi ni kwamba sasa hivi pia kando na baridi hii kuna mjadala mkali unaendelea ndani ya bunge, na mjadala wenyewe sasa hivi umejikita katika kuhusu kwamba je, Disemba tarehe 12 Uingereza ufanye uchaguzi mkuu au la, na kura yenyewe inatarajiwa kupigwa pengine muda mfupi tu kama dakika 45 dakika 50 kutoka sasa. Cha msingi ni kwamba Salim, sasa hivi Baraza la Muungano wa Ulaya ambaye rais wake ni Donald Tusk amekubali kwamba Uingereza icheleweshe kutoka katika muungano wa Ulaya kwa sababu walikuwa Uingereza wamesema watatoka, waziri mkuu amesema Uingereza itatoka Alhamisi hii tarehe 31. Hilo halitofanyika sasa hivi, lakini wamepewa muda hadi Januari tarehe 31 mwezi wa 2020. Na sasa hivi mjadala umejikita ni kwamba chama cha upinzani kikuu cha Labour hakitaki kufanya uchaguzi mwezi wa Disemba. Chama kilicho madarakani sasa hivi cha Conservative, SNP na Lib Dem, wao wako tayari kwenda kufanya uchaguzi Disemba, na ndio kura ambayo itakaopigwa. Nikukumbushe tu Salim, Disemba kwa kawaida ni msimu wa baridi. Mara ya mwisho Uingereza kufanya uchaguzi wakati wa Disemba ilikuwa ni mwaka 1923. Kwa hivyo hapo kidogo kumekuwa na malumbano na kila upande unavutia upande wake, lakini sasa hiyo kura itakayopigwa ndio itaamua ama itatoa mwelekeo kama kweli Uingereza watafanya uchaguzi mkuu mwezi wa Disemba au la. Salim.
Asante sana Wazir Hamsini akiwa nje ya bunge akifuatilia kabisa yanayoendelea kuhusiana na Uingereza kujitoa Ulaya au la, na inaonekana bado tutaendelea kuwepo Ulaya hadi mwakani. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com kwa Kiswahili. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Habari kuu siku huu. Ripoti ya shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limeeleza juu ya tishio la serikali ya Tanzania katika kuzuia uhuru wa vyombo vya habari na mashirika ya raia nchini humo katika kutekeleza kazi zao. Wabunge wa Uingereza wanaendelea kujadiliana juu ya mapendekezo ya Waziri Mkuu Boris Johnson katika kufanya uchaguzi mkuu mapema tarehe 12 Disemba kuhusu kupata suluhu ya Brexit. Hayo ni kufuatia wabunge kuzuia serikali katika juhudi za Uingereza kujiondoa kutoka Ulaya mwishoni mwa mwezi huu. Na maafisa wa upelelezi nchini Marekani wamesema wamekusanya taarifa muhimu kutoka kwenye eneo alilokufa Abu Bakr al-Baghdadi, kiongozi wa kundi la Islamic State nchini Syria siku ya Jumamosi. Moja ya taarifa hizo ni mipango ya kufanya mashambulio duniani kote katika siku zijazo. Al-Baghdadi alijilipua baada ya kuzingirwa na vikosi maalum vya Marekani. Pia kuna taarifa za kuuawa kwa kiongozi mwingine mwandamizi katika kundi la Islamic State. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Vikosi vya Marekani vimefanya uvamizi huu kwa amri ya kukamata au kuua. Shambulizi hili lilipangwa vyema, limeliacha eneo lililokuwa amejificha al-Baghdadi kuwa ni kifusi tu. Wakati wengine wakijisalimisha au kupigwa risasi, kiongozi wa Islamic State alijaribu kukimbia pamoja na watoto wake kupitia njia chini ya ardhi, lakini alipoona amezingirwa akajilipua.
We believe we knew where he would be. And by Thursday afternoon, the president and I were informed there was a high probability he would be at the compound in Idlib province.
Tunaamini tulijua atakuwepo wapi. Ilipofika siku ya Alhamisi jioni, rais pamoja na mimi tuliarifiwa kwamba kuna uwezekano mkubwa atakuweko katika uwanja wa jimbo la Idlib.
The president immediately directed our commanders to develop military options.
Haraka rais akawaelekeza makamanda wetu kuchukua hatua ya kijeshi.
Rais amekuwa akiangalia yote haya katika chumba cha kuangalia hali ya mambo kwenye ikulu ya White House. Wakati wa mkutano na waandishi wa habari, amiri jeshi mkuu wa Marekani alikuwa na hamasa kuelezea kifo cha mtu aliyemtaja kuwa mgonjwa na aliyepotoka.
A brutal killer, one who has caused so much hardship and death, has violently been eliminated.
Muuaji katili aliyesababisha maafa na vifo ameondolewa kwa nguvu. Kamwe hatamdhuru mtu mwingine asiyekuwa na hatia, mwanamke au mtoto.
He will never again harm another innocent man, woman, or child.
Amekufa kama mbwa, amekufa kama mwoga. Hivi sasa dunia iko salama zaidi.
He died like a dog.
Al-Baghdadi alionekana mwisho mapema mwaka huu kwenye video ya propaganda ya kundi la jiita Islamic State. Marekani na wengine wanatarajia kuwa kwa kutokuweko kwa uongozi wake, huenda kundi la IS lisiweze kujikusanya tena. Wakati mmoja lilikuwa likidhibiti eneo muhimu sana nchini Syria, lakini sasa hayako hayo tena.
Nimefurahi kwa sababu nimekuwa mfungwa wa IS mara tatu. Mpaka leo nina matatizo ya mgongo na mfumo wangu wa neva kwa sababu ya mateso yote. Namshukuru Mungu, nimefurahi leo, nimefurahi sana.
Lakini wengine wanaonya kwamba ijapokuwa kiongozi huyu wa IS amekufa, Lakini itikadi zilizomshawishi yeye na wengine kufanya maovu bado ni tishio kwa Mashariki ya Kati na dunia nzima kwa jumla. Suluma Kasim, BBC.
Dereva mmoja wa lori amefikishwa mahakamani kutokana na vifo 39 vya watu waliopatikana wiki iliyopita katika jokofu la kontena lililokuwa nyuma ya lori hapa Uingereza. Wakati huo huo, uchunguzi wa asidi nasaba DNA unafanyika huko Vietnam ambapo familia kadhaa zina hofu kuwa ndugu zao ni miongoni mwa waliokufa. Watu nchini Vietnam wamekesha kwa ibada na kuwakumbuka waathiriwa. Wengi wao wanadhaniwa wametoka katika kijiji cha Yen Tan. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Jamii imegubikwa na mshituko na kukata tamaa. Hawajawasikia kwa siku nyingi watoto wao wala mabinti zao ambao wako njiani kuelekea Uingereza, na wote wanahofia kutokea kwa jambo baya. Mapema mwaka huu, Lee Banha aliondoka Vietnam ili kwenda Ulaya kutafuta mali. Tangu alipoondoka, mkewe amejifungua mtoto wao wa pili. Alikuwa akitumainiwa sana na familia hii. Habari kutoka Uingereza zimewaacha midomo wazi. Mkewe Ha hawezi kula wala kuzungumza. Baba yake Lee Min Tuan hatulii, siku zote anamkumbatia mjukuu wake mkubwa. Anaamini hakumpoteza tu mwanaye, lakini pia uhai wake. Aliweka rehani ardhi yake yote ili kukopa fedha alizolipia gharama ya safari ya Lee Banha.
Cháu có hai con thì cháu cũng nguyện vọng là kinh tế gia đình nó quá khó khăn, thì cháu cũng muốn đi ra là đi theo bạn bè để đi ra đi làm ăn để kiếm thêm đồng tiền để về là nuôi con.
Deni alilotuachia ni kubwa mno, hatujui sasa lini tunaweza kulipa. Mimi ni mzee sana sasa, afya yangu ni mbaya.
Imekuwa ni siku ya sala hapa na kwa majirani kufanya wanaloweza kuleta faraja. Wamezoea katika eneo hili la Vietnam kuwaaga vijana wao wa kiume na wa kike. Fedha zinazorejeshwa nyumbani kutoka ughaibuni ni muhimu kwa uchumi wa eneo lao. Na hapa Uingereza ndipo mahala wanapopendelea kumalizia safari yao. Wendin Wan alikuwa tayari akiishi ughaibuni kwa miaka miwili kabla ya kuamua kufanya safari ya mwisho ya hatari kuvuka mlango bahari. Familia yake inaamini yeye pia alikuwemo ndani ya kontena hilo lililokumbwa na bahati mbaya.
Anh thì có biết rằng là không có trong bản đồ thì nói là đi đường Anh được thôi, ví dụ như là từ Pháp sang Anh thì gần thôi.
Ninachojua kuhusu Uingereza ni kwamba haiko mbali na Ufaransa, na nilisikia ni salama kwenda Uingereza, kwamba hakuna kibaya kitakachotokea.
Còn cái kia thì nói là đi thì cũng nghe người ta nói là đi.
Watu wachache hapa walitambua kama wajuavyo sasa jinsi gani safari hiyo inavyoweza kuwa hatari. Chama Omari Matata, BBC.
Na mtakaporejea tutakuwa na habari za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani. Karibu sana Beryl, siku nyingi sijakuona.
Asante sana Salim. Mcheza gofu maarufu wa Marekani Tiger Woods ameandikisha historia nchini Japan kwa kushinda mashindano ya Zozo, ushindi wake wa 82 hadi sasa katika michuano ya PGA. Ushindi huu unamaanisha amefikia rekodi iliyowekwa awali na Marekani mwenzake Sam Snead mwaka 65. Haya ni mashindano yake ya kwanza tangu kufanyiwa upasuaji wa tano katika goti lake wiki 9 zilizopita. Woods mwenye miaka 43 na anaorodhesha wa 10 bora duniani amesema sasa anajiandaa kurejea Japan kwa mashindano ya Olimpiki mwaka ujao.
About consistency and doing it for a long period of time.
Matokeo haya yameletwa na kuwa thabiti na kujituma kwa muda mrefu. Sam alicheza hadi akiwa na miaka 50 na mimi niko na miaka 40. Nimekuwa na bahati nzuri sana kuwa na mafanikio haya katika maisha yangu ya ushindani na pia kuweza kushinda hapa Japan. Nimefurahia sana.
Na tukielekea kandanda, imekuwa wikendi nyingine ya kusisimua katika ligi kuu ya England. Majogoo wa Klopp wameendeleza ushindi wao kwa kuwachabanga Tottenham Hotspur katika mechi ilionekana kuwa kama ile ya fainali ya klabu bingwa Ulaya. Hadi sasa Liverpool hawajashinda wakiwa nyumbani, hawajashindwa kunradhi, wakiwa nyumbani katika mechi 45 na wamepoteza alama 2 pekee hadi sasa katika ligi msimu huu. Majogoo wa Anfield wanaongoza kwa alama 6 zaidi ya Manchester City ambao wako katika nafasi ya pili, wakifuata mgongoni na Leicester City ambao waliandikisha rekodi ya kufunga magoli mengi. Chelsea nao wako katika nafasi ya 4 wakifuatia na Arsenal.
Timu nyingine ambayo imekuwa na wikendi njema ni Mashetani Wekundu ambao walipata ushindi wao wa kwanza wakiwa ugenini msimu huu na kuandikisha rekodi ya magoli 2000 katika ligi kuu ya England na sasa wako katika nafasi ya 7. Lakini kwa upande mwingine mwa jedwali mambo hayako sawa, kwani wapinzani wao Norwich wako katika eneo la hatari kushushwa daraja. Tottenham nao ambao walifungwa na Liverpool wako katika nafasi ya 11. Mashindano ya majeshi ya dunia yamekamilika hapo jana nchini Uchina kwa mwanariadha Alphonce Simbu kujinyakulia medali ya fedha katika mbio za marathon. Mwanariadha huyo kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania alimaliza baada ya kukimbia saa 2 dakika 11 na sekunde 16. Timu ya Tanzania imepata medali hii moja tu katika mashindano hayo, matokeo ambayo yamesifiwa sana katika msafara ya waliowakilisha timu ya Tanzania.
Siku ya leo ya kufunga na tumepata medali ya fedha. Kwa hiyo ninashukuru sana baada ya Private Simbu kutuokoa wa Tanzania. Tumepeperusha bendera ya Tanzania, tumeleta sifa jeshini, jeshi letu limenyanyuka kidogo. Hata sisi ni mojawapo ya watu ambaye kwenye jedwali wenye medali na taifa letu tunalo.
Na sasa tuangazie raga ambako mashindano ya kombe la dunia sasa yanaelekea tamati na Afrika Kusini itakuwa balozi wa bara Afrika katika fainali dhidi ya England siku ya Jumamosi jijini Yokohama. Hii ni mara ya tatu kwa Afrika Kusini kufuzu kucheza fainali na itakuwa ni kama marudio ya fainali ya mwaka 2007 ambapo Springboks pia waliminyana na England. Springboks wametoa ubingwa wa kombe la dunia mara mbili hapo awali mwaka wa 95 na 2007. Mechi ya kubaini atakayechukua nafasi ya tatu itachezwa siku ya Ijumaa kati ya timu ya New Zealand All Blacks na ile ya timu ya taifa ya Wales. Na tukimalizia, bingwa mara tano wa mbio za magari ya langalanga Lewis Hamilton ameshinda mechi mbio zilizoandaliwa Mexico na sasa yuko mbioni kushinda taji lake la sita sasa kama bingwa wa dunia katika mbio hizo langalanga. Hamilton ameshinda mbio 10 kati ya 18 msimu huu na ili kutoa ubingwa wa dunia kwa mara sita atahitaji kumaliza katika nafasi ya 8 katika mashindano yaliyoandaliwa Marekani mwishoni mwa wiki Jumapili ijayo, au asipoteze alama 22 kwa dereva mwenzake wa timu ya Mercedes Valtteri Bottas. Ni haya tu katika michezo kwako Salim.
Asante sana Beryl Wambani. Tumepata ujumbe mwingi sana kutoka kwako kuhusiana na taarifa zilizotolewa na mashirika ya haki za binadamu kule Tanzania. Ujumbe wa kwanza unatoka kwa nani? Huu hapo. Nani? Ujumbe unatoka kwa Hamad Said. Yeye anasema tunalaani vitendo vya hao wanaojiita watetezi wa haki za binadamu wakati wao ndio vyanzo vya migogoro, wakitumia wapinzani na waandishi wa habari. Huu hapo ujumbe wa Hamad Said. Na ujumbe mwingine ni wa Edward Kabamba, anasema kwa sababu vyombo vya habari vimebinywa, waandishi wa habari wanaandika wanayoyataka viongozi na sio yale yanayotakiwa kuandikwa. Na Kitahemlemba Lamek yeye anasema wangekuwa wanabinywa wangejimwaga kutoa taarifa zao hizo hadharani, tena ndani ya nchi inayowabinya, ukiambiwa changanya na ya kuwako. Asante sana, mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo.
Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.